Daniel Kariuki, KTN.
Naam, tusalie katika taarifa hiyo hiyo kwamba kinara wa chama cha DCP Rigathi Gachagua anashikilia kwamba hamaki ya Rais William Ruto haitokani na matusi ila kutibuliwa kwa njama yake ya kufuja mali ya umma. Akizungumza wakati akimkaribisha aliyekuwa seneta maalum Millicent Omanga chamani DCP, Gachagua anasema kwamba upinzani hautakubali kuingiwa kwenye mtego wa Rais Ruto. Aidha, Gachagua anasisitiza kwamba Rais William Ruto anakula njama na kampuni moja ya Uchina iliyopewa kila kandarasi bila kuzingatia sheria za ununuzi. Omanga kwa upande wake anadai kwamba Rais Ruto aliwahadaa wanawake kuhusu usawa wa asilimia 50 kwa 50 na kuwarai kumtaliki kisiasa. Alan Ochanda na taarifa hiyo kwa kina.
Ati Busia mnasemaje? Wapi tuta?
Walianza kwa vishindo, makabiliano ya matusi na kupakana matope hadharani, taifa likaaibika kwa niaba yao. Rigathi Gachagua aliyekuwa wa kwanza kutupa makombora, sasa akikuna kichwa na kudai rais amevuka mipaka na kuwa hataingia kwenye mtego huo.
Anataka kutoa sisi kwa issues ati atupeleke kwa matope ya matusi. Sisi hatuwezi kuja hapo Kasongo. Sisi tutakaa kwa mambo ya issues.
Licha ya rais kueleza alivyoingilia mzozo unaozingira usimamizi wa hospitali ya Nairobi kwa lengo la kuikwamua, Gachagua anashikilia ni uongo, akisema rais alilenga kuinyakua kando na mali nyingine ya umma. Anadai kuna kampuni ya Kichina iliyo na mahusiano na rais na ambayo hupewa kandarasi kinyume na sheria za ununuzi.
That all Chinese companies have been refused to do business in Kenya, and all the big projects William Ruto has ordered that they be given to CRBC, who are in partnership with him.
All sugar factories are owned by one William Samoei Ruto.
Millicent Omanga ambaye amegura chama cha UDA na kujiunga na DCP anasema kama wanawake walichezewa shere na rais na sasa wakati wa talaka umewadia. Limekuwa juma lililosheheni nipe nikupe za aibu katika ulingo wa siasa. Ila sasa kinara wa chama cha DCP Rigathi Gachagua anaonekana kubadili mkondo, akisema hayuko tayari kuendelea na mkondo huo, akisema atasalia kushughulikia masuala yanayomhusu mwananchi wa kawaida, akielezea matumaini chama chake kitaunda au kuwa sehemu ya serikali ya mwaka ujao.